AKA the Bolt Cutter. He comes all the way from Liwonde, Malawi.
You must obey my command. Sasa protect yourself, okay? Jilinde kila wakati, sawa? Tii sheria zangu. Touch glove.
Seconds out of the ring.
Mama mzazi wa Mfaume, Mfaume huyo mwenye kiremba cha orange, Chikondi Makawa huyo bondia kutoka Malawi. Ni raundi ya kwanza, twende tukashuhudie pambano Tanzania na Malawi. Mfaume Mfaume kutoka Tanzania na Chikondi Makawa kutoka Malawi. Haya, mapafu ya mbwa. Mfaume anaanza staili ile ya kumchosha chosha kidogo.
Na
Yes, na Mfaume ni mmoja kati ya mabondia ambao wana uwezo mkubwa wa kupiga body, kupiga body punches, kupiga tumbo.
sana.
Yeah, so na Chikondi ni mmoja kati ya mabondia ambao wana uwezo mkubwa wa kulificha tumbo. Ana mikono mirefu sana, ukiangalia hiyo gadi yake akiweka anakava juu, anakava hadi tumbo. Angalia hiyo gadi akiweka anakava hadi tumbo kwa sababu ya mikono yake mirefu, so akijifinya akiweka high guard hadi tumbo analificha. So ni fight ya mmoja ambaye ni mzuri kwenye kulificha tumbo dhidi ya mmoja ambaye ni mzuri kwenye kulipiga tumbo. Mfaume.
Ya, na Mfaume mechi inabidi kwanza akipigana ni awe makini apige target tupu, kwa sababu akisema apige tu labda anyoshe mikono toto piga tumbo kidogo anaweza kumchosha. Kwa hiyo inabidi apige target nzuri na kila ngumi ikipiga badi impate vizuri, yani itakuwa vizuri. Kwa hiyo fight itakuwa ni nzuri.
Fight itakuwa ni nzuri sana. Mfaume Mfaume anajaribu kuscore, anapiga tumboni ili mwamba afunguke apeleke ngumi usoni, lakini naye Chikondi Makawa amekuwa mzuri sana kuficha tumbo. Sasa amekutana hapa, mmoja ni virus, mwingine ni antivirus.
Na ya safi,
Haya, mchezo kwa tahadhari kubwa sana, wanaviziana, maana wote ni mabondia wazoefu hawa,
na kila mtu anamjua mwenzie kwa sababu washakutana.
kila mmoja anamjua mwenzie, ndio wameshawahi kucheza pamoja.
Washakutana. Ya.
Hii gadi ya Chikondi hii,
Hiyo.
Yes, ana mikono mirefu sana Chikondi, na amekuwa na tabia ya kujifinya. Kama akijifinya kwa anapoweka high guard ana uwezo wa kukava kichwa, anakava na tumbo pia kwa wakati huo mmoja. So anakuwa ameficha vitu vyote viwili kwa wakati mmoja.
gadi yake ni ya mwendo kasi manake.
Na mabondia wanakuwa ni wachache sana wenye gari za namna hii.
Yeah. Yeah.
Ana gadi ya mwendo kasi. Sasa huyo Chikondi Makawa anaweza akakosa shuka la kujifunika, akajifunika ngumi zake hizi na akatosha.
Na kweli.
Hatari.
Hatari sana.
Ana mikono mirefu sana, ukiangalia mikono yake unaona ni mirefu.
Haya, wanaonekana wanacheza, wanacheza, lakini anapiga kwa tahadhari kila mmoja. Mfaume anajaribu kufungua gadi ile ambayo imewekwa ili apate mwanya wa kupenyeza ngumi. Anakuwaga anatoaga ahadi Mfaume, nikipigwa naacha ngumi.
Anakuwa na uhakika na kitu anachokifanya. Unajua, kwa sababu huwezi kuonja wakati una uhakika.
Ona hiyo gadi hiyo. Ndio ataifungua tu. Hiyo imeenda. Anaonekana Mfaume ameshapata key ya kufungulia ile gadi.
Ya.
Kwa sababu ya uimara wa hiyo gadi ya Chikondi Makawa, Mfaume pia anatakiwa aanze kutumia ile mianya ambayo Chikondi atakuwa akiacha ule muda anapotoa mikono yake, kwa maana kufanya counter punching. Kwa sababu tayari Chikondi amekuwa mzuri kwenye kuguard, kuficha sura, kuficha tumbo.
Ndio.
So namba nzuri au nyakati nzuri kwake yeye ni kwenye ule muda ambao Chikondi anakuwa anaitoa mikono yake kumtafuta yeye. Anapoacha wazi aanze awekeze kwenye kucounter. Ule muda ambao Chikondi anakuwa ametoa mikono yake. Kama hapo akitoa jab una counter na right hook, Au straight right.
Unapeleka pale.
Akitoa straight right hand kama hiyo na counter na ngumi nyingine.
Sawa. Geoffrey Mwamnyanyi anatuambia hiyo sio gadi, hiyo ni ngao.
Sio mchezo.
Hatari.
Hatari kweli kweli.
Ngao ya chuma.
Na vile Mfaume angebidi angepiga jebu sana nyingi ile kwa kidogo ile gadi yake, kwa sababu jebu inaonekana kabisa gadi yake kaifunga, lakini uso unaonekana.
Ngao ya chuma ile.
Lakini angetumia sana jabu ile ingekuwa vizuri sana. Ndio ingempelekea hata angeshusha mikono angepiga hata left hook, right hook ingekuwa nzuri kwake.
Ripota wetu kutoka Sumbawanga Sami Jumaa Kisika anafuatilia ile pambano hivi sasa, anasema hawa mabondia wanapigana kama wana ugomvi binafsi nje.
Wanadaiana.
Wanadai. Zimekuwa ni ngumi ambazo ni za kutumia akili nyingi sana, na Mfaume ana score kwa kupiga kichwani. Chikondi naye pia anajitahidi. Hiyo imeenda. Hiyo imeenda. Bado anaviziana, ni burudani kwa wote. Azam TV live kutoka hapa Mlimani City, Dar es Salaam. Pambano zuri linatumia akili sana mabondia hawa. Mfaume naona kama amepata funguo ya kufungua ile gao.
Ametrain vizuri. Kwa hiyo mchezo nahisi jinsi round zinavyoenda mchezo utakuwa ni mzuri zaidi.
Haya, ni pambano ambalo ama kwa hakika lilikuwa linasubiriwa kwa hamu kubwa sana, na Aidan Ibra anasema Mfaume anataka kuonesha kwenye pambano hili.
Bahati mbaya Mfaume fight yake kama mbili zilizopita zimekuwa zinaishia njiani mapema kabisa. So watu bado wanataka kuona Mfaume akionyesha vitu dhidi ya mpinzani ambaye atampa ugumu kwenye ulingo. Na Chikondi ni bondia ambaye wengi walikuwa wanaamini atampa pambano gumu kidogo Mfaume na yeye kuweza kuthibitisha ubora wake.
Chikondi Makawa, bondia mgumu kutoka Malawi, ameshacheza na Mfaume. Mfaume matokeo yake ilikuwaje yale?
Alishinda Mfaume Mfaume.
Kwa hiyo hapa ni kama rematch.
Hiyo limechi inauliwa.
Kwa hiyo Mfaume sasa anatakiwa kuendeleza pale alipoishia. Aendeleze pale alipoishia.
Ya safi. Mfaume na score jab jab nzuri, left right hook nzuri.
Nice. Hiyo imeenda.
Naona kabisa dada Liama akiwa na mista wake akwambia leo asubuhi mpaka pakuche. Yeye alali mpaka asubuhi kuche kwanza ajue patakucha.
Hata asipolala patakucha tu.
Kwa hiyo dada Liama endelea kuangalia, endelea kuburudika na Azam TV.
Patakucha.
Burudani kwa wote. Na huko nyumbani na nyinyi mnaburudika huko.
Pambano ambalo mabondia wanatumia sana akili. Wanacheza ngumi za kuonana manake. Mfaume, moja kati ya sifa yake, miongoni mwa sifa yake ni kukwepa ngumi.
Yes,
Ya.
Amekuwa na uwezo mkubwa.
ana head movement nzuri sana. Moja kati ya maeneo ambayo ni bora ni hizo head movement zake ambazo zinachagizwa na uwepesi wa sehemu ya juu ya mwili wake.
Combination nzuri, lakini bado gadi imekuwa ngumu kweli kweli. Anatafuta jinsi gani ya kufungua Mfaume. Chikondi Makawa anaitumia hiyo kama ndio sehemu yake ya ulinzi.
Namuona kocha la Majaka kama anataka kuingia yeye kule anavyoelekeza ni yani atulie. Sio mchezo. Mfaume naona anamchambua vizuri. Yaani anapiga anavyotaka yeye, kwa hiyo anatumia vile tekniki ya kusema idali kwamba atakiwa atumie kwamba akitoa ngumi naye atumie tekniki hiyo. Naona Mfaume sana anatumia hiyo hiyo. Na Chikondi Makawa akiendelea kufanya hivyo atapotea mapema ya mechi huyo. Pigwa left hook nzuri. Mfaume anaonyesha kwamba mimi niko fiti muda wote. Hata angeniletea nani lazima ningeruka naye. Kwa hiyo anaonyesha Watanzania kwamba bwana mimi niko vizuri, yani kwa nijiandaa kwa chochote hiyo.
Haya. Mfaume anatafuta bado njia ya kufungua gadi ya Chikondi.
Lakini anafanikiwa kwa kiasi fulani hivi.
Stop.
Haya.
Amekuwa akipiga ngumi moja moja sana na kujaribu kutembea. So imekuwa ni round ambayo Mfaume amekuwa ndo akiiendesha pambano. Yeye ndiye ambaye amekuwa akiamua zile nyakati za fight, either tubadilishane punches au niendelee kubox kutokea kwenye distance.
Haya. Inspector Fupe anatufuatilia kutoka Chang'ombe, anasema ama kwa hakika Azam TV mnatupa burudani ya kutosha kabisa kabisa.
Wewe. Wewe. Tutikise kati. Box.
Raundi ya 4, pambano la moto, bado wakiwa wanaendelea kucheza kwa tahadhari kubwa sana. Hawa mabondia wamekuwa na uzoefu mkubwa sana. Sasa hii ambayo anaitafuta Mfaume ndio ile ambayo inahitajika sasa kwa ajili ya kufungua gadi. Akipiga tumboni, akishusha mikono, anapeleka usoni.
Na nimeona ile round ilivyoanza, Mfaume ameanza kujaribu kutumia hooks right na left hook, kwa sababu huyu style anakava huku mbele, so anza kupiga huku pembeni ili atanue guard, afungue hapa mbele iwe rahisi ku yeah.
Kupeleka mkono pale. Na anafanikiwa.
Ya mchezo umetulia mpaka sometimes mtu unaona kama yani kama unashoto anacheza draft. Lakini mazoezi aliyofanya kwamba watu wako fit, wako vizuri, wako tayari kuonyesha burudani wa Tanzania wote kwa ujumla.
Ndio. Kabisa.
Na Mfaume apiga hapa kati nzuri, mbili mara tatu inakuwa nzuri ya.
Mfaume anazipatia patia. Anazipatia Chikondi Makawa, ndio hiyo imeenda. Imeenda. Chikondi Makawa anachokifanya kwanza, anawaza kwamba hili ni pambano ambalo ni revenge. Kwa hiyo ana kazi mbili hapa. Kwanza ashinde hili, alafu pia vile vile katika staili ya kujibu mashambulizi ya pambano la kwanza ambalo alicheza akapotea.
Nice right hook.
Mapafu ya mbwa. Mfaume Mfaume. Ndio, amesha sasa Mfaume ameshaanza kujua ni wapi anaweza akamdhibiti mpinzani wake Chikondi Makawa. Makawa naye anarusha ngumi na zinafika, anarusha nazo zinafika kama hivyo. Ameshusha mikono sasa chini, amechoka kung'ang'ana na gadi muda wote.
Hiyo kushusha mikono chini inakuwa inaweza kumtokea kitu kibaya kwa sababu Mfaume na counter punch, kwa hiyo anaweza Chikondi Makawa anaweza kashusha kajisahau. Anaweza kutana na ngumi nzito kwa hesabu mengine.
Haya, hii ni raundi ya 4, nayo imekuwa ni ya moto mno. Haya, mwisho wa raundi ya 4.
Ameendelea kuwa kwenye utawala wa pambano. Yeye ndiye ambaye ameendelea kuliendesha na kuamua baadhi ya nyakati. So sikuona kama kulikuwa na changes kubwa sana kwenye fight, ingawa bado hakukuwa na ngumi nyingi sana ambazo zilifika kwenye target ambayo ni kichwa. So bado Mfaume ameendelea kuliendesha na kutawala pambano mpaka muda huu.
Halfani ama Mr. Kevin kutoka Tegeta pia ametuandikia ujumbe, anasema Mfaume endelee kufungua hiyo gadi, inafunguka wala hakuna shida, ang'ang'ane. Ni kama amekusikia vile. Na anachokifanya sasa Mfaume ni kupenyeza mikono yake, mkono wake katikati ya mikono ya Chikondi Makawa. Ingawa Makawa naye amekuwa na hali fulani hivi ya tahadhari kubwa, na akijaribu kumsoma pia Mfaume aone jinsi gani anaweza akamdhibiti asipate madhara, huku naye akiwa na dondosha ngumi moja moja Chikondi kwenda kwa Mfaume.
Katika msako wa pointi zile kwenda kuwashawishi majaji. Ndio hiyo imeenda.
Right left.
Imeenda hiyo. Mfaume hii sifa yake ya kukwepa kwepa hii inamsaidia sana hii kukwepa kwepa hii.
Naona kabisa Mfaume kautawala mchezo vizuri. Mpaka sasa anaweza kuwa kama jaji. Mpaka sasa hivi Mfaume anaongoza vizuri. Naona ana score vizuri, anafanya anachokitaka mwenyewe ulingoni kwa sababu ya mazoezi aliyofanya. Yuko vizuri.
Haya.
Ya, score jabu vizuri, jabu nenda vizuri napiga.
Ameanza kucheza Mfaume kama staili yako ile, Ibra.
Ya.
Ya kupiga moja moja. Chikondi pia na technique eh?
Ya.
Kwa jinsi ambavyo anaonekana sio bondia lezi lezi, bondia ambaye anaona vizuri sana.
Nikimwangalia Chikonde na Chikonde mechi ya kipindi kile na hii kidogo yani kaonekana kama kamezwa sana kuliko mechi ya kwanza ile. Sasa mpaka alikuwa na aleta madoido ya mechi ya kwanza, kisa mechi hiyo akatulia, ana focus na mchezo. Sababu na kila kiweka gadi zinapita, akiweka akifanya kimepigwa, akipiga naye kapigwa. Kwa hiyo yuko makini zaidi.
Haya. Mfaume anapiga moja moja. Naona amepunguza spidi kidogo Mfaume.
Na
Hii ni nini imesababisha?
lakini bado ana score, bado ana score. Bado ana
Ameendelea
Ana score
score, ana score.
kuscore, yani ana score.
kwa staili nyingine.
Yeah.
Yes, ana score kwa hiyo jab yake. Lakini pia amekuwa akiscore, amekuwa akiscore kwa right hand yake. Na unajua Chikondi anapocheza yeye anamtegemea Mfaume aanze ili aweze kupandishia ngumi, lakini bado imekuwa ngumu.
End of round number 5. This Car Promotions Company Limited.
So amekuwa kuendelea kuscore tu taratibu taratibu kwa jab na right na jab na right kama hivyo anatembea.
Presented by Ridwan Pharmacy, Just Paint, Chapran, Championi, Sound, and Sierra Limited.
Mbona hapo anamuita njoo ili aje afungue mikono tena apandishie ngumi. So imekuwa ni fight ambayo muda mwingi Chikondi amekuwa kwenye defense.
We are also live on Azam Sports 1 HD.
Kwa jinsi ambavyo pambano linakwenda, unaona kabisa kabisa mabondia hawa wanatumia mbinu nyingi sana kwenda kupambana. Mfaume anajaribu pia kutafuta utaratibu wa kufungua gadi. Pambano la raundi ya sita ama kwa hakika limekuwa ni la kuvutia mno. Ni pambano ambalo limepungua kasi hivi kidogo kuliko raundi zile za mwanzo mwanzo.
Yeah. Sasa hivi anakuwa kwa sababu sijui kila round zinapoenda mtu sometimes unakuwa upepo kidogo unazidi kupungua, la hiyo. Kwa sababu game tunafanya vile kwa sababu ya technique kwamba umdanganye danganye mpinzani mshabiki wako, kila mambo yanaenda vizuri.
Haya. Aha. Raundi ya sita ya moto hii. Chikondi ameamka sasa.
Na
Chikondi anaonekana ameamka na yeye akiwa anajaribu kumweka mbali Mfaume na kurusha ngumi za mbali. Hataki tena kurusha kumsogelea.
naona Mfaume karudi ile yake ya kwanza ile ya round ya kwanza katikati ambazo alikuwa anapiga jeb jeb. Siku za mpelekea Chikonde mpaka anafungua gadi yake. Hiyo nzuri, kupigwa jebu nzuri. Ya.
Haya. Kunakuwa na hali ya kupoa hivi kidogo kwenye hii fight kwa raundi hii ya sasa hivi ambayo tunaitazama.
Ya.
Ama ndo anasubiri raundi za mwisho kufanya kazi ya finishing.
Lazima kila mtu atunze upepo kidogo kwa sababu ukifanya fujo za mwanzo mwanzo mwisho mwisho utashindwa kupanda kilima.
Haya, hiyo imeenda. Amekubali Mfaume amekutana nayo. Chikondi Makawa anaunganisha, anakwenda kumkata pale. Mfaume hatembei. Raundi imekwisha.
Lakini bahati nzuri Mfaume ni kwamba alikuwa bado yuko kwenye hali yake ya kawaida, akaweza kurecover na kuendelea na fight.
Ukiangalia chini fresh Mfaume mguu alikanyaga kama akakosea kidogo kukanyaga chini, kwa hiyo katika kugeuka hivi. Lakini Chikondi akajua kama akampiga ngumi.
This is VitasaNight coming to you live.
Haya, aliumba pale kidogo, mashabiki wakaanza, hey, imekuwaje tena Mfaume?
Seconds out of the ring. Seconds out of the ring.
Nakwenda kuangalia tena raundi ya 7.
This is round number 7.
Mfaume mapafu ya mbwa. Sasa ni ngumi za mahesabu kwa raundi kama hizi za mwisho mwisho zinapiga ngumi za mahesabu zaidi. Ndio. Sasa hii piga ni kupiga. Piga ni kupiga. Piga moja na piga moja. Piga mbili na piga mbili. Ndivyo kinachoonekana hapa kufanyika. Na Chikondi anatambua kabisa kwamba ili aweze kushinda pambano lazima ahakikishe anapiga KO ili aweze kupata ushindi.
Ya, watu wana score, lakini mchezo ni mzuri, wao wametulia. Hamna mikota mikota wala watu wanapiga ngumi nzuri zinaeleka, ngumi zenye majina, kwa hiyo inakuwa vizuri. Hata mtu akitulia anaangalia kwa jua anaangalia ngumi. Watu wameenjoy, wametulia kimya. Kuna watu kama wanacheza draft kumbe wanapiga na ngumi hapo.
Mfaume sasa anatafuta alichokuwa anakitaka. Anaonekana na dalili zote. Chikondi Makawa anatumia mbinu za kawaida kabisa za bondia za kutaka kupumzika angalau kidogo. Unakumbatia kidogo unapumzika. Ndio. Hiyo imeenda. Imeenda.
Nzuri.
Imeenda. Sasa combination nzuri kwake Mfaume.
Nzuri sana. Pia counter nzuri.
Chikondi Makawa anaruhusu ngumi ziingie usoni kwake. Ameifungua gadi. Mfaume anatumia eneo hilo sasa. Ana relax sana Mfaume.
Ya.
Kwamba angeweza kufanya connection nzuri kwa sababu Chikondi alikuwa kama amekubali tayari.
Kishakubali, alikuwa kishakubali pale.
Chikondi sasa ameamua kugadi tu, na ngumi ambazo anazirusha hazionekani kuwa na nguvu ya kutosha.
Ya, lakini bondia mjanja yani anamsoma Mfaume kishambuliana kidogo naye anarudisha, sio kwamba bondia ni bandizi, hapana. Bondia ambaye kwamba ana mahesabu yake naye.
Na bondia mzuri sana.
Ya.
End of round number 7.
Zilikuwa za mafanikio zaidi kwa Mfaume kwa sababu ni round ambayo ameland au amefikisha zile power punches nyingi kwenye round hii. Zile power punches maana right hooks na hook pamoja na hooks nyingi zilikuwa za mafanikio kwenye hii round pengine kuliko round nyingine zote zilizopita. So ilikuwa ni round bora kwa Mfaume na alikaribia kumkamata Chikondi Makawa, ingawa baadaye Chikondi alifanikiwa kuweza kuimaliza round.
Amefanikiwa kuimaliza raundi Chikondi Makawa, mwamba mgumu.
Raundi ya mwisho.
Raundi ya mwisho, raundi ya usiku mwema.
Ya.
Nini kinakwenda kutokea hapa? Amepiga moja moja, mashabiki wanasema ua ua ua, yani maliza kazi tukalale. Haya, hii ni piga nikupige moja moja. Chikondi anapiga, Mfaume anapiga, wanagawana maumivu, wanagawana maumivu. Ndio, piga nikupige, raundi ambayo ni ya piga nikupige. Ujanja umekuwa mwingi sana kwenye hii round. Chikondi Makawa ameamka na anajua kwamba ni raundi ya mwisho, kwa hivyo lazima afanye kitu ambacho ana matumaini kitampa ushindi katika pambano hili. Lakini Mfaume naye anajua kwamba yuko nyumbani, analibeba taifa lake, anaipambania bendera ya Tanzania, kwa lazima aende kwa tahadhari kubwa sana. Chikondi naye haruhusu kugeuzwa kama punching bag. Akipigwa anapiga, akipigwa anapiga, wanapokezana maumivu. Bado raundi imepoa hii, haionekani kama ni raundi ya mwisho kwa jinsi ambavyo inaonekana.
Lakini inaonyesha kwamba mabondia wote wametrain vizuri, kwamba yani wanacheza kama wacheze, lakini mchezo ni mzuri, raundi ndio zinaisha hivyo, watu wanaendelea kupata burudani. Yanga Ganga Strong Ganga Empire akiwa Mbagala akamwambia bwana wenyewe wamekaa hapo leo watoke mpaka fight ya mwisho bwana. Wamejipanga vizuri, mambo yaende vizuri.
Haya, naona mambo yanavyokwenda.
Naona Mfaume bado anaanza kudokoa dokoa mdogo mdogo. Chikondi Makawa ndo anazidi kupoteza point kwa kukubali ngumi nyingi. Piga right hook nzuri, piga left hook nzuri, Mfaume anahama, lakini Chikondi Makawa akamwambia bado bado na gari yake bado yuko vizuri.
Bado mgumu Chikondi, bado mgumu.
Mfaume akamwambia umekataa kupigwa KO, ngoja twende kwa point mpaka tumalize tuone nani atachukua. Lakini mpaka sasa hivi Mfaume anazidi kuongoza raundi zote, anafanya vizuri.
Na kwenye point of course naona Mfaume alikuwa active zaidi. Chikondi muda mwingi alikuwa yupo kwenye defense. Muda mwingi yupo kwenye defense, yupo kwenye guard. Mikono yake ilikuwa haitoki mara nyingi. So Mfaume alikuwa ndiye ambaye analiendesha hili pambano kwa sehemu kubwa ya hii fight.
Haya, raundi ya 8 imekamilika. Mfaume Mfaume na Chikondi Makawa kutoka Malawi. Hii raundi hii ya 8 imekuwa ni ya piga ni kupige. Chikondi anapiga, Mfaume anapiga. Walikuwa wanabadilishana maumivu mabondia wote wawili, ingawa haikuwa raundi ambayo ilikuwa na mashamsham. Mama yake Mfaume huyo.
Judge 1, Judge Modest Rashid. He scored 79 to 73. Judge number 2, Anthony Ruta. He scored 79 to 73. Judge number 3, Judge Habib Mkarafu. He scored 78 to 74. Having said that, you are winner. Coming from the red corner, Mfaume Mfaume!
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.